Kata ya Malula, tarafa ya King'ori, tumekutana kwa majonzi makubwa kuja kusaidia kuokoa ndugu zetu ambao wamepata ajali ya mafuriko. Leo tarehe 25 mwezi wa 4 mida ya saa 2 na dakika 40 tulipata taarifa kuwa hapa kwenye eneo la Konoike Kia, wilaya ya Arumeru, kuna gari namba 499 DMY aina ya Noah. Dereva wa gari hiyo anaitwa Naiman Metili mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Ilboru, ambaye gari lake lilisombwa na maji asubuhi ya leo. Kwenye gari hiyo kulikuwa na abiria watano ambao ni Angela Metili mwenye miaka 36, mfanyabiashara mkazi wa Ilboru Arusha, na wa pili anaitwa Colin Matayo Limo miaka 16, mwanafunzi wa Ilboru, mkazi wa Ilboru Arusha. Watatu ni Lisa Metili miaka 8, mwanafunzi wa Ilboru, mkazi wa Ilboru. Wa nne ni Brenda Amani miaka 25, ni mfanyabiashara naye anaishi Arusha. Na watano ni Martha Metili miaka 40, ambaye ni mke wa Neyman ambaye ndiye alikuwa dereva Neyman Metili ambaye ndiye alikuwa dereva wa gari husika. Martha amefariki na mwili wake umepatikana. Colin Matayo Limo naye mwili wake umepatikana. Na kwa kifupi tumefanikiwa kuokoa miili mitatu ya wanawake wawili na mwanamume mmoja. Wameokolewa pia watu wawili ambao wako hai, mwanamume mmoja ambaye anasadikika kuwa ndio alikuwa dereva ambaye ndio Bwana Neyman Metili, na mama mwingine mmoja ambaye yuko hospitali ya Boma. Hali yake haikuwa nzuri sana, na Bwana Metili naye amepelekwa kwenye hospitali ya wilaya Tengeru, naye hali yake sio mbaya sana, na ndiye aliyeweza kutoa taarifa za ajali hii. Ninawashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwenye wilaya yetu ya Arumeru. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na wananchi na viongozi wa serikali kwenye eneo husika, kuanzia kata ya kijiji, kuanzia kwenye kijiji, kata, wote wameshirikiana na wananchi kwa ujumla kuweza kuhakikisha kwamba miili hiyo inapatikana, lakini pia hata kuwaokoa wale ambao hawakupoteza maisha. Nitoe rai kwa wananchi wote wa Arumeru kwamba kipindi hiki cha mvua na mafuriko wawe waangalifu, tusidharau maji. Kila unapoona maji yamejaa barabarani au kwenye eneo lolote, usipite, uwe ni mwenda kwa miguu au wanaotumia vyombo vya moto.